Sana. Naona Timothy anaiona. Abdallah, Nuhu, yes, good. Okay. Okay, kwa hivyo sijui PowerPoint mnaiona hapo jinsi ya kutumia mtandao kunasa wateja kama smaku. Kama mnaiona andika smaku. Safi sana. Okay. Nafikiria bila kupoteza muda tuanze na somo letu. Okay, so kama mlivyoona katika matangazo katika group ya WhatsApp, leo tutadiscuss jinsi ya kutumia mtandao kunasa wateja kama smaku. Kwa hivyo nafikiria kwa wale ambao mimi kawaida napenda interaction zaidi, sipendi niwe naongea peke yangu bila ushirikiano. Kwa hivyo ushirikiano ni muhimu. Kuna chat box imeandaliwa maksudi kwa ajili ya kushirikiana kama tulivyokuwa tunafanya dakika chache zilizopita. Lakini kama una swali usiandike kwenye chat box kwa sababu watu wengi wana type huko, nitakuwa silioni swali lako. Kuna sehemu ya question chini yako. Kwa hivyo nikuonyeshe mara moja. Hapa chini kuna sehemu ya maswali, so hapa ask a question. Kwa hivyo uliza swali hapa, na nitakuwa naona maswali yenu na nitakuwa na wajibu. Okay, kwa hivyo ndo hivyo. Kitu ambacho nahitaji kutoka kwenu, kwa sababu na vitu vingi vya kuzungumza na muda ni mchache, kwa hivyo naombeni kama una WhatsApp, sijui Instagram, Facebook, distraction zote tuzizime. Ikiwezekana kama una simu ambayo haina kazi izime kabisa, na nahitaji 100% ya focus yako kwenye presentation. Sijui mpaka sasa tupo pamoja. Are you with me? Sema yes ili nijue kama tupo pamoja. Safi sana. Okay. Yeah, so nitatoa hii zawadi kwa wale ambao watakaa mpaka mwisho wa darasa hili. Kwa hivyo ukibaki hadi mwisho wa darasa hili nitakupa, this is one of my best articles nilizoandika, jinsi ya kutangaza na kupata wateja wengi kupitia mtandao wa Facebook. Nimeichambua kiundani strategy ambayo kuweza kupata wateja wengi kupitia mtandao wa Facebook. Upenda kupata hii makala, andika Facebook kama utapenda kupata makala hii. Okay, Abdallah, Joseph, Musa, watu watatu tu. Marco. Okay, safi kabisa. Okay. Kwa hivyo ili kupata zawadi yako hakikisha unafika mpaka mwisho. Kwa hivyo lengo la darasa hili ni nini? Lengo ni kukufunulia siri kuhusu masoko na mtandao wa internet zitakazokusaidia kunasa wateja kama smaku na kuongeza mauzo na mapato kiujumla katika biashara yako. Kwa hivyo kama unataka kupata mapato zaidi, leo nitashare na wewe siri ambayo marketers ambao ni wenye mafanikio makubwa wanaifahamu katika kufanya mauzo kwenye mtandao. Na tofauti ya darasa hili na madarasa mengine, tutazungumzia zaidi paradigm shift. Nikisema paradigm shift ni fikra mpya kwenye mtandao na si mambo ambayo umezoea kuyasikia kipindi cha nyuma. Kwa hivyo utapata concept mpya ambayo sana sana pengine hujawahi kusikia. Na nakupa onyo, manake katika darasa hili Tutatikisa imani yako kuhusiana na mtandao. Utakuja kuona vitu ambavyo utaona kama haviwezekani, lakini vitu ambavyo vinawezekana na watu wanafanya takriban kila siku kwa dunia ya sasa kupitia mtandao. Kwanza kabla sijaingia katika somo, inabidi nijitambulishe mimi ni nani. Humu ndani wangapi wananifahamu? Kama unanifahamu andika ninakufahamu. Kama hunifahamu andika hapana. Nataka nijue wangapi humu ndani wananifahamu na wangapi hawanifahamu. Okay, hapana, hapana, hapana. Patton, Justin unanifahamu. Ahaz hapana. Okay, Musa hapana, hapana. Eric hapana. Okay, kwa hivyo watu wengi hapa ni wapya, hawanifahamu. Kwa hivyo ni muhimu kwangu kujitambulisha. K Mkumbwa, K, I miss you man. Umekuja, karibu sana K. Nafikiria K tushafanya naye biashara kipindi cha nyuma. Na hii ndio raha ya mtandao, hatujaonana miaka, tunakutana tena. Karibu sana K, I'm very excited kukupata. Josia, congratulations, naona umefanikiwa kuingia na I have a testimony ya Josia nitakuja kuishare baadaye. Innocent, karibu. Also I would like some of you guys ambao mnanifahamu, mtakaoweza kushare testimonial zenu kuhusiana na mimi na mambo ninayofanya, mtashare na wengine ili wapate kufahamu zaidi. Kwa hivyo wacha niende haraka haraka. Kwa jina mimi naitwa Dr. Said na in summary, I help African entrepreneurs build successful businesses online. Nasaidia wajasiriamali wa Kiafrika kuweza kujenga biashara kupitia mtandao. Hiyo ndio summary kwa sentensi moja. Okay, na hiyo hapo ni picha ya tovuti yangu and na hivyo ndio tovuti yangu inavyokuwa inavyoonekana. Mi ni mtu wa kawaida, naitwa Dr. Said kwa sababu nimesomea udaktari, MD. Lakini sasa hivi I'm a full time entrepreneur, ni mjasiriamali wa mtandao na ni mtu ambaye anaipenda sana marketing. Muda mwingi na study marketing, nasoma vitabu vya marketing, na spend pesa nyingi kujifunza marketing. Kwa hivyo marketing ni kitu ambacho nimejikita sana, na kwa sasa nawasaidia wajasiriamali wa Kiafrika kupata kuweza kukuza biashara yao au kupata wateja katika biashara zao kupitia mtandao, na ninafanya hivyo kupitia freelance work. Kwa hivyo kama una kampuni, huwa tunakutengenezea system ambayo inakuletea wateja, system ambayo inakuwa ni rahisi wewe kupata wateja, ile kazi ya kuanza kutafuta watu inakuwa inapungua. Vile vile I do mentorship and coaching. Ninao wanafunzi ambao tunafanya mentorship, nawapa strategy ya miezi 6 na kila wiki tunaenda nawasaidia kuprogress katika malengo yao kidogo kidogo, na vile vile ninazo course ambazo ninauza kwenye mtandao. Kwa hivyo that is who Dr. Said is. Lakini of course sikuanza hapa, nilianza zamani. Probably nilianza pengine kama wewe sasa hivi uko kwenye mtandao unatafuta solution, na mimi ndio nilikuwa katika situation kama hiyo. Na nikikuhadisia story yangu, nakumbuka kama jana tu, mwaka 2014 na ilikuwa ni mwezi wa 11. Nakumbuka ilikuwa niko sehemu mimi na marafiki zangu, na ilifika time ya lunch, na nilikuwa sina pesa, sina hata shilingi, na hali ilikuwa mbaya, na maisha yangu ndio yalikuwa kama hivyo, na nyumbani wanajua nimeajiriwa nafanya kazi, lakini nilikuwa miezi mitatu iliyopita nili attend presentation ya biashara ya network marketing, na nikajiunga na nikategemea nitakuwa bilionea baada ya muda mfupi, lakini mambo hayakuwa hivyo, na ndani ya miezi mitatu hiyo sikuweza Uza hata product moja. Wangapi hapa wapo katika biashara ya network marketing? Wangapi humu wanafanya network marketing? Waandike NM network marketing au MLM, andika. Happy, Timothy, okay, Musa, mimi Abdallah, sipo. Okay. Wangapi humu ndani wameshawahi kufanya network marketing au wanafanya network marketing au wanaifahamu biashara ya network marketing? Okay, I tried and failed. Kabla sijaendelea, hii presentation sio ya network marketing, si promote biashara yoyote, kwa hivyo msishtuke, kwa sababu wengine wakisikia network marketing wana panic. Hii presentation si ya network marketing. Naifahamu, wife kaifanya. Okay. Safi sana. So mlokuwa katika network marketing, naamini mtakuwa mnaelewa pain niliyokuwa nayo. Na mara nyingi watu wanaingia katika network marketing wanategemea watapata mafanikio makubwa, wanajaribu na wanajaribu wanajaribu na haoni matunda. Na mimi ndo ilikuwa hivyo hivyo, sikuingiza hata shilingi moja, japokuwa nilikuwa naongea na watu 10 hadi 20 kwa siku, na nilikuwa naenda ofisi moja baada ya nyingine. Na nakumbuka tulikuwa tumeandaa kama invitation letter, yani barua tumeandika tukaitype, tunaenda ofisi moja hadi nyingine na tunawaalika watu waje katika presentation, na tulikuwa tunafanya presentation kila siku. Kwa hivyo asubuhi mpaka jioni tunagawa na tuna invite watu presentation, na jioni tunasubiri watu waje wafanye presentation. Watu wachache sana walikuwa wanakuja, na walokuja walikuwa hanunui. Nakumbuka mpaka naingia hadi kwenye daladala najaribu kuinvite watu kwenye presentation. So mambo hayakuwa mazuri, hali ilikuwa ni mbaya, na ustahimilivu ukawa unanishinda, na ikabidi nikubali kuwa nilikuwa siwezi kuuza, sikuwa na convincing power wala ushawishi wa kuwafanya watu wanunue kitu chochote kile. Wangapi wana feel hivyo sasa hivi kuwa unajaribu kupromote kitu, unajaribu kuuza product yoyote, unajaribu kuwapata watu wanunue kitu unachokiuza na unaona watu hawarespond? Wangapi wako katika situation hiyo sasa hivi? Abdalla, Sinani, okay, mimi, Victoria, Abel, okay, Sadiq, Happy, okay, Marco, safi sana. So mimi nilipata shida mwanzoni, lakini nimekomaa sasa, wameanza kuja. Safi sana, good love. Safi sana. Lawrence, sijui unamaanisha nini kuandika hivyo. Mimi sio sana cause si focus sana kuuza. Omar Makame, okay. Nami napata shida, okay. Kwa hivyo wangapi humu mnapata shida kuuza? Sio connection yani. Okay. Haya, okay, safi sana. So one thing I want to tell you, it is normal. Yani najua mtu na feel frustrated kuwa huwezi kuuza, it is normal. Na hopefully katika presentation hii utakuja kuona how easy njia ilivyokuwa rahisi kuuza kuliko ilivyokuwa unategemea. Na nitawapa strategy ambayo mimi nilikuja kugundua, yani it will change everything. Na ukianza kuapply hiyo strategy utaona kuuza it's very very easy. Okay? Kwa hivyo mimi kitu nilichoamua kufanya, nikaamua kufanya maamuzi, na maamuzi yenyewe ni kuingia ndani ya mtandao kutafuta wateja badala ya kufukuzana na watu. Nilishachoka kufukuzana na watu na nikaamua kuingia mtandao. Wangapi washawahi kujisikia kitu kama hicho, kuwa umechoka kuongea na watu, kutafuta wateja, ukaona utumie mtandao wateja waje kwako? Okay, Lawrence, nitakuja kuaddress tatizo lako hilo. Okay. Safi sana. Victoria, Sadiq, Angel, Lawrence, mimi mwanzoni, sasa naongea hata mimi nimechoka kuzurura, natumia Instagram. Safi sana. Okay. Haya, so that was my story. Nikaingia kwenye internet kujaribu ku solve problem yangu. Na nikafanya kama wafanyabiashara wengi wanavyofanya, nimetengeneza website, lakini mimi nilikuwa sina pesa za kutengeneza website, kwa hivyo Nilijifunza mwenyewe HTML, nimejifunza kukodi kuweza kutengeneza website. Na katika website yangu nikaweka picha za bidhaa na maelezo yake, na nikamwomba Mwenyezi Mungu ajalie niweze kuuza bidhaa. Lakini matokeo yake sikufanya mauzo hata bidhaa moja. Nilitegemea itakuwa rahisi, haikuwa rahisi. Na naamini wengi wenu mnajaribu kufanya kwenye Facebook, Instagram na mna matunda pengine bado hamuyaoni. Kwa hivyo that was my situation. Baada ya hapo kitu nilichokifanya, nikashindwa yani kufanya online, nikabidi niachane na mambo ya mtandao na nirudi katika njia ya zamani ya kuongea na watu ana kwa ana, na nikapata mauzo machache hapa na pale. Kwa hivyo I quit to build my business online na nikarudi kule kule kuongea na watu ana kwa ana. Of course sijaamua kuquit biashara because business was my passion, lakini kwenye mtandao nilitoka ni kwa vile nimeshindwa kufanya hivyo. Na ilipofika mwaka 2007 niliamua kuingia kwenye kampuni nyingine ya network marketing, na baada ya kuchoka kuwafukuzia marafiki na watu wa nyumbani na mikutano ya ana kwa ana, nikajaribu tena kutumia mtandao wa internet kuuza bidhaa, na nikafanya vile vile nilivyofanya mwanzo. Nimetengeneza tovuti lakini iliyokuwa bora zaidi, nikaweka bidhaa na maelezo yake, na nikaomba dua watu waje kununua, na matokeo nikapata mauzo machache kutoka Papua New Guinea, UK, Malaysia, Vanuatu. Kuna nchi inaitwa Vanuatu, hata sikujua kama ni nchi, na nchi nyingine, few other countries, na nchi nyinginezo vile vile. Okay. Wangapi mnataka kujua nilifanya nini kuweza kufanya mauzo haya kwenye mtandao? Abel, Lawrence, Victoria, Nuhu, Abdallah, Godlove, K, Emmanuel, Musa. Okay. Safi sana. Okay, so utofauti wa mara hii na mara ya kwanza ulikuwa ni nini? Ilikuwaje nimeweza kuuza mara ya pili hali ya kuwa ilikuwa ngumu kufanya hivyo mara ya kwanza? Well, kitu niligundua kitu kimoja, na kitu hicho ndicho kilichonifanya niweze kuanzisha biashara yangu ya web design mwaka 2010 bila ya kuwa na mtaji wowote na kuweza kunasa wateja kama smaku, japokuwa nilikuwa sijulikani kwenye soko. Na kitu hicho ndio sababu kubwa nimeamua kufanya darasa hili leo. Na kama utaondoka basi na chochote, hakikisha unaondoka na kitu hiki kimoja. Wangapi mnataka kujua kitu gani hiki ambacho nimeweza kugundua ambacho kilinisaidia kuuza kwenye mtandao? Okay, Marco, K, Innocent, Emmanuel, Victoria, okay, Sadik, Musa, Godlove, Nuhu. Naona watu wale wale, wengine mko kimya au nyie hamtaki? Eric. Okay, angalau sasa naanza kuona majina mapya. John, safi. Okay. Na kitu chenyewe ni kuwa ni rahisi kuwavutia wateja kuja kwako kuliko kuwafukuzia. Yani attraction is easier than actually looking for customers. Yani kuwanasa watu kwako ni rahisi kuliko kuwafukuzia. Najua ni kitu ambacho haki make sense, hakiingia akilini, lakini ni amini usiamini, kuwavuta watu kwako ni rahisi kuliko kutoka nje na kuanza kuwafukuzia. Na kama nilivyokuhadisia mwanzo, mimi nilikuwa nawafukuzia watu, naenda ofisi moja kwenda ofisi nyingine, na nilikuwa sipati results. Lakini nilivyoacha kufanya hivyo na nikafanya strategy ya kuwavuta watu kwangu, ndo nilianza kupata mauzo. Okay? Na ni kama mvuvi anayevua samaki. Ingekuwa mvuvi anaingia ndani ya bahari kutafuta samaki, samaki wangekuwa wanakimbia, lakini anakuwa anabaki kwenye kiboti chake, anarusha chambo, ikisha wale samaki wanakuja kwake. Na hiyo ndio strategy unayotumia katika kuuza kwenye mtandao. Sasa vipi utawavuta wateja kuja kwako? Kwa hivyo nitashare na nyinyi siri tatu ambazo ukizifahamu hizo siri itakuwa very easy kuuza bidhaa kwenye mtandao. Wangapi mnataka kuzifahamu hizo siri? Okay. Yep, Ahaz, Angela, K. Safi sana. Juliet. Okay. Musa, safi sana. Okay. Kwa hivyo siri ya kwanza ni kujenga jukwaa inalipa kuliko kuuza bidhaa. Najua unaweza ukashangaa namaanisha nini hapa. Wafanyabiashara wengi, hili ndo kosa la wafanyabiashara wengi, wanatumia muda wao mwingi kujaribu kuuza bidhaa badala ya kujenga jukwaa la watu wanaowasikiliza, kuwapenda na kuwaamini. Namaanisha nini? Ukiingia sasa hivi kwenye Facebook, ukienda kwenye group ya Facebook, utaona kila mmoja anabandika tangazo la bidhaa yake. Wangapi humu wamefanya hivyo? Kwa unaingia Facebook unabandika matangazo ya bidhaa. Okay, sasa hilo ni kosa kubwa sana. Okay, hata mimi nimefanya, even mimi tena hasa exactly kwenye magroups ndio usiseme, yamejaa, kila mmoja anatangaza bidhaa. Okay? Sasa nitawapa sasa solution, na utaingia kwenye popote, utaingia WhatsApp, Instagram, Facebook, LinkedIn, ingia katika mitandao yote ya kijamii utakuta watu wanafanya hivyo. Mtu anasema mtu anatangaza biashara yake au bidhaa yake, mimi nafanya hivi, njoo ununue kwangu. Ndio ni kosa kubwa sana. Okay? So siri ni nini? So pesa nyingi hupatikana kutoka kwa watu wanaokufahamu, wanaokupenda, wanaokuamini. Kwa hivyo badala kukimbilia kuuza bidhaa, hakikisha unajenga mahusiano na watu wako kiasi ambacho wanapata kukufahamu, kukupenda na kukuamini. Kwa hivyo unajenga community ya watu kwanza, una build an audience kwa Kiingereza tunasema, unajenga jukwaa. Na unafikiria sehemu gani ni nzuri ya kujenga jukwaa? Labda kabla sijawafahamisha jinsi ya kujenga jukwaa. Is it Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, YouTube au email? Unafikiria sehemu gani nzuri ya kujenga jukwaa? Okay, face to face, Facebook, email, Facebook, Instagram, email, Instagram, Facebook, Insta, Musa email, yenye fans wengi. Okay, Juliet email, Good Love, WhatsApp. Okay. Actually jibu ni email. Okay, of course unajenga majukwaa sehemu yote, lakini sehemu muhimu yao ya kujenga audience yako ni email. Okay? Na nitakupa sababu kwa nini na nitakuonyesha strategy ambayo unaweza kutumia kujenga jukwaa kupitia email yako. Kwanza kila mtu anayo email na takriban kila mtu anafungua email yake mara kwa mara. Ikisha email ni personal, it's more personal, ni unamtumia mtu email ni kama unaongea naye ana kwa ana, tofauti na ukipost kwenye wall ya mtu kwenye Facebook. Okay? Na unatumia kama nilivyosema majukwaa yote unatumia Facebook, Instagram, YouTube, lakini unawapeleka watu katika email. Okay? Labda nikuonyeshe mfano. Wangapi mmeona tangazo langu leo kwenye Facebook? Okay, Abel, Victoria. Okay. Lawrence, Juliet sijaona, wengine hamkutoka Facebook, wengine mmetoka kwenye WhatsApp, wengine wangapi wameona kwenye Instagram? Wengine wameona kwenye Instagram. Okay. Kwa hivyo nimerun tangazo leo. Kwa hivyo tangazo lenyewe lilikuwa na sura hii hapa kama mnavyoiona hapo.
Nikawapeleka katika kurasa ya kujisajili, ikisha sasa hivi mupo mnaona hii presentation. Lakini katika kujisajili tayari mimi nishakusanya email. Sijui kama mmeona, eh? Sasa email ile yani napata kucommunicate na nyinyi mara kwa mara, kujenga mahusiano na nyinyi, kujenga ukaribu, hata kabla sijaamua kupromote na kupromote na kupromote. Watu wengi wanakimbilia kupromote. Unatakiwa kufocus katika kujenga mahusiano. Na email nilizokusanya leo hii ni kama 1 hour ago. Sasa hivi na uhakika zinazidi, watu wanakaribia 200, lakini hizi 169. Sasa imagine kwa siku unakusanya email 169 na kati ya hao 10% wananunua bidhaa zako. Maanake watu 16 wanaweza kununua bidhaa zako. Hapo utajisikiaje? Nanisikia jamani? Okay, it feels good, eh? Safi kabisa. Kwa hivyo that is the strategy. Kwa hivyo unatumia social media kuwapeleka watu sehemu nyingine ukusanye email yao. Okay, kwa hivyo mimi kwenye social media sijatangaza bidhaa yoyote. Okay, nimetumia social media ku address problem ya market yangu, na sasa hivi mko hapa na address solution ya problem ya market yangu, na kwa kufanya hivyo nakuwa najenga relationship na nyinyi. Kwa hivyo even if I have something nina ambacho naamini itakusaidia, unakuwa willing zaidi kunisikiliza kuliko nika promote tu product moja kwa moja. Sijui kama tuko pamoja. Okay, safi. Acha tuendelee. Huu mfano mwingine, nilifanya webinar mwaka jana, ilikuwa something similar ambayo nikakusanya email nyingi tofauti na formula ndio hiyo hiyo. Kwa vile nimekusanya email, nimeweza kucommunicate na watu hao mpaka leo wako katika list yangu na communicate nao, wengine wamekuja kununua bidhaa kutoka kwangu baada ya mwaka. Lakini strategy ndio hiyo hiyo. Huu ni mfano mwingine. Kwa hivyo kama unavyoona hapa, kuna tangazo, una run tangazo labda kwenye Facebook, unampeleka katika kurasa. Sasa ile kurasa ya kukusanya email tunaita ni landing page, okay? Na tangazo linaweza, si lazima ufanye webinar kama hii, inawezekana una video tayari umerecord ambayo labda unafanya presentation ya biashara yako au unatoa ofa ya bidhaa fulani, okay? Lakini unaelimisha watu kwanza kabla ya kutoa ofa, okay? Kwa hivyo huu ni mfano wa ofa ya tunaita fishbowl funnel, ambayo hii ni ofa kama biashara ya restaurant, biashara ambayo unaweza ukatoa mashindano enter to win. Ukiweka tangazo kwenye Facebook, mtu anaenda katika kurasa anaandika email, ikisha na submit, ikisha akiingia katika kurasa ya pili anaambiwa kuna special offer kuwa ukija Jumamosi tutakupa punguzo la 30% katika vyakula vyetu. Kwa hivyo ameingia kushindana, lakini vile vile kuna special offer. Ile offer anaweza akaichukua au asichukue. Asipoichukua hakuna shida, yule mtu anayo email yake, anaweza kuwasiliana naye siku nyingine na akatoa ofa nyingine na nyingine na nyingine. Lakini kabla ya kutoa ofa anaweza aka build relationship na yule mtu kabla ya kutoa ofa. Sijui kama tupo pamoja. Kama tupo pamoja, naomba uandike pamoja. Safi kabisa. Okay, safi sana. Haya, tunaendelea. Kwa hivyo waliokuwa katika network marketing, hii hapa ni formula nzuri unaweza kuitumia. Kosa kubwa la watu wanaofanya biashara ya network marketing ni hiyo. Nafikiria mnafahamu mtu labda yuko katika kampuni Oriflame au Forever Living au Tianshi au kampuni yoyote, anachukua image ya bidhaa yake anaibandika katika group, au anasema mimi natafuta watu wa kufanya nao biashara, okay, au jiunge hapa utakuwa milionea baada ya muda fulani.
Okay? Hilo ni a very very big mistake kwa sababu kujiposition vizuri kwenye soko na watu wanakuwa hakuamini. Ni sawasawa na kuenda kutembea mtaani kwa mwana msichana mrembo ukamwambia nataka kukuoa. Msichana anataka kufahamu, sana sana atachukia na kukupiga kofi usoni. Yule mtu hakujui, hakupendi, hakufahamu. Why do you propose on the first day? I make sense. Okay? So why do you unatangaza biashara yako siku ya kwanza kwa mtu ambaye hakufahamu? Okay? So kitu ambacho unachotakiwa kufanya, inabidi uelewe market yako ni nani na wana problem gani. Ikisha unatengeneza chambo, unatengeneza ndo kama mvuvi yule, unawatengenezea chakula ambacho watakuwa tayari kukila. Na kwa biashara kama network marketing unaweza ukaandika jarida fupi ambalo linaitwa maybe njia tano za kutengeneza 500,000 kila mwezi ukiwa nyumbani bure. Unaandika kitabu bure kitakuonyesha njia tano za kutengeneza 500,000 kila mwezi ya ziada, ikisha ukaitoa bure. Okay, sasa hapo watu watafurika. Kwa hivyo then unakusanya jina na email yao, wana download ile report yao, na baada ya kusubscribe unaweza ukawa na video moja fupi hapo ukajitambulisha, hi, kwa jina naitwa John, na asante sana kwa kuchukua kitabu, na hicho kitabu tayari tushakutumia katika email yako, lakini huku unasubiria email yako, kuna video muhimu nataka uione kwa sababu itakusaidia kutengeneza 500,000 ndani ya siku 30 zijazo. Kama utakuwa interested kuona hiyo video, bofya hapo chini, anabofya anaenda katika kurasa ambayo inakuwa na presentation ya kampuni yako. Unaona ilivyokuwa simple. Sijui tupo pamoja mlokuwemo katika network marketing. Does it make sense? Inaeleweka? Very simple. Kwa hivyo unakuwa na unagawa kitu kwa market yako. Kwa hivyo unajua market yangu inataka kujifunza namna ya kuwa wajasiriamali. Unatengeneza kijijarida fupi tu, peji 3 hata 4. Then ndani ya kurasa ya pili ni video ya dakika 5 na rekodi. Kwa jina mimi naitwa Lawrence. Katika nimekuwa nafanya biashara, nimekuwa natengeneza labda 500,000 kwa kipindi fulani, au nimeshirikiana na wajasiriamali ambao wanatengeneza 1,000,000 kila mwezi kwa kufuata formula fulani, na mimi ningependa upate kujifunza hiyo formula, na kuna video nataka uiangalie. Kuiangalia video, bofya button ya chini. Okay? Kwa hivyo nikirudi katika PowerPoint, kwa hivyo Sadiki, angalia hii PowerPoint. Kwa hivyo unampeleka mtu katika kurasa ambayo hii inaitwa bridge bait. Bait ndio hicho kiripoti chako, jinsi gani ya kutengeneza 300,000 kila mwezi ukiwa nyumbani. Kwa hivyo andika jina lako na email yako kupata hichi kitabu. Akishaandika anaenda katika kurasa ya pili. Ikisha katika video unamwambia asante kwa kuandika kwa kutaka kitabu chako. Kitabu chako kitafika baada ya muda mfupi katika email yako, lakini huku unasubiria kitabu chako, anaomba nijitambulishe na nataka nina zawadi nyingine nataka nikupe. Kwa hivyo najitambulisha, mimi naitwa Lawrence na nimekuwa nafanya biashara ambayo inaniingizia kipato fulani kila mwezi. Kama huingizi kipato, unaweza ukasema nimekuwa nafanya biashara na watu ambao wanaingiza kipato fulani kila mwezi, na kuna video ambayo nataka ni uiangalie ambayo itakuonyesha namna ya kuweza na wewe kupata kipato cha namna hiyo. Kuona hiyo video, bofya chini. Very simple. Of course nimefupisha maneno lakini formula ndio hiyo. Sijui kama tuko pamoja. Safi sana. Haya, kwa hivyo nafikiria tumeelewana hapo eh? Hii ni affiliate funnel, imefanana na ya network marketing. Affiliate ni kama network marketing lakini una recommend products online. Okay, kwa hivyo sitaingia sana, formula ndio hiyo hiyo. Okay. Kwa hivyo vipi unajenga jukwaa? Kwa hivyo unatoa vitu vya thamani. Kwa hivyo unaweza ukatoa kitabu, okay, bure ambayo ni PDF. Hata unaweza ukatoa kitu halisia, inategemea unafanya biashara gani. Kuna client wangu mmoja ambaye tuliwasaidia kufanya promotion kwenye Facebook, wao wakawa wanatoa massage bure.
Na wakakusanya email nyingi sana, takriban email zaidi ya 400. Okay, kwa hivyo focus yako ni kukusanya taarifa za watu, kwa sababu unajenga jukwaa hata kama hujauza, kwa sababu ukishapata contact zao unaweza kuwasiliana nao baada ya muda wakaanza kununua. Okay? Au unaweza ukatoa ushauri bure, ukasema natoa ushauri kwa watu 10 namna ya kusolve tatizo fulani. Kwa hivyo wewe kama upo katika biashara, labda ni mhandisi au ni unafanya accounting au ni lawyer, unaweza ukapromote ushauri bure. Okay? Nakumbuka kila ukitoa zaidi ndivyo utavyopata zaidi. Kila ile ofa yako ikawa ni nzuri, utajenga jukwaa kubwa na ambayo itakusaidia kugenerate income kubwa. Okay? Sawa sawa, tupo pamoja? Say tupo pamoja. Kama tupo pamoja tusema pamoja. Okay, hamjalala? Safi sana. Okay, siri ya pili, mlango wa nyuma una faida kuliko mlango wa mbele. Hii inamaanisha nini? Kwanza nielezee kosa kubwa wafanyabiashara wengi wanavyofanya, wanatangaza bidhaa yao husika iliyokuwa na bei ya juu kabla ya kumjaribisha kwa bidhaa ya bei ya chini ambayo inakuwa na risk ndogo. Labda nitoe mfano. Mfano mmoja mzuri, kwa watu wa network marketing, labda kama inamcost mtu milioni 1 kujiunga na mtu hakufahamu, hakujui, resistance ya kutoa milioni inakuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo kama huna product ya bei ya chini, tena chini sana, yule mtu anakuwa na resistance fulani. Okay? Na ndio maana inabidi utafute kitu chengine cha kupromote kabla ya kupromote kile kitu unachotaka kupromote. Labda nitoe mfano. Okay? Na siri, labda solution ni nini? Unatakiwa umpandishe mteja wako hatua moja ya mauzo kwenda hatua nyingine. Huu hapa ni mfano, ndo kitu ambacho tunaita value ladder. Unaanza na kitu cha bure, kitu cha bei rahisi, kitu cha bei ya juu zaidi na zaidi na zaidi. Okay? Kwa mfano kwa dentist, madaktari wa meno, okay? Anaweza akatoa offer teeth cleaning, akatangaza kwenye Facebook, tunasafisha meno bure kabisa. Okay? Tunasafisha meno bure kabisa. Sasa madaktari wengine ambao wanategemea kutengeneza pesa kusafisha meno tayari washa lose katika competition. Yule anatoa bure sio kwa sababu anaweza kuafford, sio kwa sababu anataka kutoa bure, lakini kwa sababu ana ofa nyingine ambazo zitamuingizia pesa nyingi sana kwa yeye kutoa ile ofa ya kwanza bure. Sijui kama tunaelewana hapo. Kama tunaelewana sema ndio. Okay. Kwa hivyo baada ya kutoa ofa bure anaweza kusema okay, tushakufanyia cleaning lakini tumeona una tatizo fulani, itakucost kiasi fulani. Kwa hivyo yule mtu kama atataka atalipia. Kama then kuna retainer. Retainer maana yake tutakuwekea program kila miezi 6 unakuja kufanya check up, ukilipia mwaka mzima tutakupa discount, anapata wateja zaidi. Then kuna cosmetic, then of course kila ngazi inapopanda na generate pesa nyingi. Nakumbuka kuna kinyozi mmoja aliniuliza kutaka ushauri siku moja. Mimi nanyoa watu nywele, nifanye nini nipate wateja wengi na nipate pesa nyingi? Nikamwambia nyoa bure. Nilivyomwambia nyoa bure akashtuka, vipi ninyoe bure? Okay? Nikamwambia katika saluni yako una service ngapi? Kunyoa peke yake au una service nyingine? Akanambia kunyoa peke yake. Nikamwambia kama unanyoa peke yake usha lose kwenye competition. Lakini kama una service nyingine, kwa mfano unawekea watu, unafanya scrub watu, watu labda wanaweka black watu wenye mvi kwenye nywele zao, wanafanyiwa labda neck massage. Kama una service nyingi unaweza kuafford Watu bure ili wachaji watu pesa nyingi katika zile services nyingine. Na japo naweza katoa mfano kama inakucost 5,000, una generate 5,000 kunyoa na una generate 10,000 kufanya scrub, labda na 15,000 kufanya au 30,000 massage, na tuseme katika watu 100 70% wamenyoa bure, hawajalipia chochote, lakini ile 30% ukipata watu 10 tu ambao wametaka massage tayari ushaingiza 150,000, kitu ambacho usingeweza kuingiza kwa watu ambao wananyoa peke yake. Sijui kama tunaelewana, ungeingiza 50,000 peke yake. Sijui tupo pamoja? Mnanisikia vizuri jamani? Mlokuwa hamnisikii, tatizo litakuwa ni internet. Naona kuna wengine wananiambia hawanisikii. Kwa hivyo angalieni internet connection yenu, hakikisha mmefunga tab zote. Okay? Naeleweka vizuri? Kwa hivyo tengeneza kuwa na services zaidi ya moja ili uweze kugenerate pesa nyingi kwa watu wachache kuliko kugenerate pesa kidogo kwa watu wengi. That is the secret. Okay? Mfano mimi ninazo services ambazo watu wanalipa mpaka $1,000 kwa mwezi, because japokuwa wanakuwa ni wachache, lakini ile income ya mtu mmoja inakuwa ina run business yako. Tupo pamoja, I hope, sawa? Okay, tunaendelea. Kwa hivyo na hii ina apply kwa watu wote, kinyozi, network marketer, daktari, mhandisi, salon. Katika network marketing, kama product yako ni expensive, tengeneza product yako mwenyewe. Unaweza ukatengeneza kitabu ukauza hata 5,000 na ukatumia 5,000 kurun matangazo ili usiona spend pesa nyingi kupata watu. Okay? Kwa hivyo huo ni mfano mdogo tu, lakini mifano ni mingi, lakini na muda hatuna. Okay? Mpaka hapo kuna niko clear au kuna swali lolote? Nimeeleweka mpaka hapo? Okay, Thomas amenielewa, Innocent amenielewa, Lawrence yes, Josia yep, good. Okay. God love, safi sana. Okay. Okay, sasa tunakuja siri ya tatu, usiuze drill, uza tobo. Tatizo kubwa naona wafanyabiashara wengi wanafanya ni kuwa wapo katika biashara ya kuuza bidhaa na kutoa huduma. Hilo ndo tatizo la wafanyabiashara wengi. Na siri ndio hii, na hii ndio siri, nawapa siri. Kusema la ukweli, ukiniuliza mimi what is the most important lesson umelearn kwenye marketing, basi ndio hii. Na siri yenyewe ni kuwa hakuna mtu aliyenunua drill alitaka kununua drill, alitaka kutoboa ukuta. Kama unataka kuuza drill, usitangaze drill, tangaza jinsi ya kutoboa ukuta. Na hili ndio tatizo. Kwa hivyo kama wewe una bidhaa fulani, jua kuwa watu wote walionunua ile bidhaa hawakutaka kununua bidhaa, walitaka kutatua tatizo ambalo labda ile bidhaa inaweza kutatua. Sijui tunaelewana? Kwa hivyo kwa mfano, kama mfano wa network marketing, mtu yeyote aliyojiunga katika kampuni yako hakutaka kujiunga katika kampuni yako, alitaka kutengeneza pesa. Kwa hivyo ukitaka kupromote kampuni, ukitaka kuuza products za kampuni yako, usitangaze products za kampuni yako, tangaza jinsi gani ya wao kutengeneza pesa. Simple formula but very very powerful. Sijui kama nimeeleweka. Okay? Yes, sana tu tumeelewa pamoja. Okay. Huu hapa ni mfano. Wangapi wamewahi kucheza game ya Super Mario? Kuna game inaitwa Super Mario. Wangapi mmecheza? Marco amecheza, Ahaz, mimi, Lawrence hajawahi. Okay.
Kuna game ya Super Mario ambayo ndio hii hapa picha yake. Unaona huku kushoto kuna mtu mdogo. Na hapa akila kuna mti fulani akila anakuwa mkubwa, anakuwa na powers fulani. Okay? Kwa hivyo hii ndio product. Hili ua la katikati ndio product yako. Wewe huuzi product, okay? This is not what your business sell. This is what you sell. Wewe unauza yule mtu kuwa na power. Hicho ndio unachotakiwa kuuza. Okay, watu wengi wana focus katika product baada ya kufocus katika kitu ambacho, yani matunda ya ile product. Hiyo ndio siri, yani usiuze product. Watu wengi wana spend time sana kuuza product. Ujue watu wanaonunua kamera wananunua kumbukumbu. Wanaume na wanawake wanaonunua perfume wananunua kujipendezesha. Anayenunua gari ya BMW ananunua heshima, anataka respect kwa watu. That's what they are buying yani. Na mtu anayeuza BMW anafahamu, wataalamu wanauza BMW wanafahamu. Na ndio maana ukiona matangazo kwa mfano ya BMW unaona wanaonyesha mtu ambaye anapata respect, haonyeshi tu, concentrate sana kwenye ile product yenyewe. Na rafiki yako anayenunua iPhone anataka kuonekana msela, aonekane yeye ni cool, he's a cool guy. Okay? Hanunui iPhone kwa sababu ina features nyingi. Sijui kama tupo pamoja hapo. Okay? Safi sana. Ndiyo, sija pamoja. Okay. Kwa hivyo kumbuka, hakuna anayekujali wewe, kampuni yako au bidhaa zako, wanajijali wao, ndoto zao na malengo yao. Kwa hivyo ukitaka kuuza bidhaa, hakikisha unaelewa ndoto zao, malengo yao ni nini, na communicate nao kuonyesha jinsi gani wanaweza kuachieve malengo yao au ndoto zao, na kuuza bidhaa inakuwa ni kitu rahisi sana. Okay? Na kitu chengine obviously, kwa hivyo hizo ndo siri tatu ambazo nilitaka kushare na nyinyi. Lakini sasa vipi kwenye mtandao, how unafanya nini kwenye mtandao kuweza kufanya yote haya nilozungumza? Kwa hivyo unahitaji kuwa na kitu ambacho tunaita smaku ya mtandao. Smaku ya mtandao kuweza kujenga jukwaa na kuuza bidhaa zako. Smaku ya mtandao ni machine, is an online machine, okay? Yenye uwezo wa kukuletea wateja kwenye biashara yako kila siku au kila wiki. Wangapi wangependa kupata wateja kila siku au kila wiki kupitia mtandao bila ya wewe kuonana na watu ana kwa ana? Okay. Manuel, Mwanyaboli, Sadiki, Josia, Eric, Angel. Bas, ni hao tu. Wengine hamtaki. Kuna watu 44 humu ndani. Nuhu, Ahaz, Elias, okay, Kabuga, Kajegeri, Victoria, safi sana. Innocent, Abel, good. Okay, kwa hivyo smaku ya mtandao itakusaidia kufanya hivyo. Kwa hivyo smaku ya mtandao inatakiwa kufuata mwenendo wa mteja wako kabla hajakufahamu mpaka anakuwa tayari kununua bidhaa au huduma unayotoa. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema it is a psychological process. Unamchukua mteja kabla hajakufahamu, una communicate naye tofauti, akikufahamu una communicate naye tofauti, na akiwa amekuzoea una communicate naye tofauti. Unamchukua mteja hatua moja kwenda hatua nyingine. Okay? Kwa hivyo hatua ya kwanza ndo kama nilivyosema, umeandaa makala yako, kwa hivyo anapata awareness. Okay? Awareness, anapata kukutambua wewe ni nani. Kwa hivyo unaweza ukawa na makala au kijitabu kidogo, anasoma makala yako ya bure, ikisha anakuwa na interest, anakuwa anajisajili na anakupa email yako. Na baadaye anakuwa anaona umuhimu wa kile kitu ambacho una promote, ikisha anakuwa anakubali ofa yako. Okay? Kwa hivyo hatua ndo yule mteja anatoka katika ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Tatizo la watu wengi wanaanza kutoa ofa kabla ya kuwachukua wateja katika hatua hizi mbili, na ndio maana wanapata resistance inakuwa ni kubwa. Yule mtu hujajenga uaminifu kwa yule mtu, hajakuamini, hajaona kama unaweza kusolve problem yake, Anakuwa hakubali ofa zako. Okay? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinahitajika ambavyo tunaita ndo ingredients ya smaku yako. Okay, funnel ni smaku kwa Kiingereza. Kwa hivyo jambo la kwanza unahitaji traffic. Nafikiria kama nilivyoonyesha mwanzo, unaweza ukachukua traffic ukapata traffic kutoka kwenye social media, Facebook, Instagram, YouTube, Google, WhatsApp. Traffic ipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo unatumia zile medium, unatumia mitandao ya kijamii na mitandao mingine kuwapeleka watu katika landing page. Landing page ni kurasa ambayo wanaacha taarifa zao, labda mtu anaandika jina na email yake, na unatumia software ambayo inaitwa email autoresponder. Kwa hivyo email zinaanza kujituma wenyewe, ambazo zinaanza kujenga relationship na wateja wako watarajiwa. Ikisha kunakuwa na follow up email campaigns ambazo wanapokea hizo follow up, unajenga mahusiano mazuri, na ikishafika point fulani unakuwa unaweza ukapromote product yako. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Tupo pamoja? Lawrence ananielewa. Mohamed Ali network inasumbua. Ndio, ndio, pamoja. Mwako pamoja, pamoja. Safi sana. Mohamed Ali ndio. Safi sana. Okay. Huu hapa ni mfano, unatoa traffic kwenye Google, Facebook, Twitter, YouTube, WhatsApp, au kwenye tovuti yako unapeleka katika LCP, manake lead capture page ni kurasa ambayo wanaacha taarifa zao. Then unapata lead, anakuwa lead ni mtu ambaye hajanunua products kutoka kwako wala hajaonyesha pengine haja engage na wewe, hajakujibu email yoyote, yuko kimya tu, yani ameingia kimya kimya. But then ameanza kupokea email zako, umeanza kujenga mahusiano naye, anaanza kuwa prospect, anaanza kurespond, anaonyesha nia ya kutaka kununua product yako. Ikisha anakuwa customer, ananunua product yako, ikisha baadaye anakuwa ame benefit na huduma au bidhaa unazotoa, anakuwa ni repeat buyer, anaendelea kununua kwako mara kwa mara. Okay, huu hapa ni mfano wa funnel ambayo ni exactly kitu ambacho tunachofanya sasa hivi. Kutakuwa na tangazo ambayo kwa mfano kwenye Facebook, ikisha katika kurasa hii ndo ya katikati hapa ndo lead capture page au landing page kwa jina jingine, au kwa Kiswahili tunasema kurasa ya kunasa taarifa za wateja wako. Ikisha unakuwa na ofa katika kurasa inayofuata. Kwa hivyo na nyinyi mkiniruhusu, kuna ofa nataka niwape kama mtaniruhusu, lakini kama hamtaniruhusu sitowapa. Sijui kama mtaniruhusu niwape ofa. Of course Lawrence ndio, Musa Rusa, Josia ndio, Ahaz ndio, Eric tunakuruhusu ndio, ndio, Rusa Rusa, safi sana. Okay. Of course there'll be an offer, offer ambayo naamini itakusaidia katika kutumia mtandao kupata wateja, kwa sababu sitaki uondoke na theory. Nataka practically uweze kufahamu exactly unafanya nini hatua kwa hatua, tuweze kukushika mkono. Okay? Kwa hivyo in summary, haya ndo mambo tuliyozungumzia. Siri ya kwanza, kujenga jukwaa ni bora kuliko kuuza bidhaa. Focus katika kujenga jukwaa, focus katika kama una Facebook. One of the strategies ambayo mimi nimetumia, tengeneza group ya Facebook ambayo hakuna matangazo ndani, ambayo unaelimisha wale watu waliokuwa ndani. Kwa hivyo kama uko kwa mfano kwenye network marketing, unaweza ukaandaa group ya Facebook ukaandika jikwamue labda kwa biashara ya mtandao au 1 milioni ya ziada kwa mwezi. Okay, anzisha group ya Facebook, anza kuinvite watu ambao wana interest ya kujifunza, anza kuwapa elimu, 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 then tumia ile Facebook group yako kuwapeleka katika landing page kukusanya taarifa zao. Then unatumia email kucommunicate nao kila siku. Kila siku waelimishe na kitu kimoja. Unaweza ukatoa ofa moja kwa wiki. Kila siku waelimishe ofa moja kwa wiki. Sijui kama tupo pamoja. Kitu mnaweza kufanya, sijui mtaweza kufanya kitu kama hicho.
Jambo ambalo linawezekana. Pamoja pamoja, ndiyo tunaweza, possible. Sio kitu kigumu, it is not rocket science, it's very simple. Jenga audience, jenga jukwaa, waelimishe, wapeleke katika landing, kusanya taarifa zao, ikishatumia email kila siku, waelimishe, toa ofa moja kwa wiki. Waelimishe kila siku, toa ofa moja kwa wiki. I am telling you, utatengeneza pesa mpaka utashangaa. Okay, na ndio hiyo ndo formula ambayo mimi nimekuwa nikitumia na wewe vile vile unaweza kutumia. Siri ya pili, mlango wa nyuma una faida kuliko mlango wa mbele. Usitegemee ofa moja kurun biashara yako, hasa kama ofa yako ni bei ya juu. Okay? Na kama ofa ni bei ya chini vile vile ni hasara, utashindwa kugenerate pesa za kutosha, utahitaji wateja wengi. Kwa hivyo unahitaji ofa nyingi katika smaku yako. Okay? Ili uweze unaanza kupromote ofa ndogo, ikisha baadaye una promote ofa kubwa na kubwa. Na jambo la tatu tumeongelea, usiuze drill, uza shimo au uza tobo. Okay? Kwa hivyo usizungumzie, usifocus sana katika bidhaa, focus katika benefit ya ile bidhaa. Okay? Sasa nina swali nataka nikuulize. Okay? Hebu fikiria wewe sasa hivi ukamiliki sasa hiyo mashine yenye kukuingizia dola 500, 1000 au hata dola 5,000 kila mwezi au zaidi katika biashara yako, biashara yako itabadilika kiasi gani na utatumiaje hizo pesa za ziada? Ukiweza kuwa na system kwenye mtandao ambayo itaweza kukuingizia pesa ya namna hiyo, how will your business change? Biashara yako itabadilika kiasi gani? Okay, kiasi kikubwa. Kwa hivyo kitu gani maisha yako yatabadilika vipi? Utafanya nini? What will change if income yako ikaongezeka mara tatu sasa hivi? My business will change if I had that plan to copy change, serve more people. Okay, that's good. Kwa kiasi kikubwa sana kuongeza kipato na kubadilisha kipato chako kitakusaidia nini? Itakuwa namna nyingine ya biashara. I'll be more technological, marketing strategy will increase. So marketing strategy ime increase, umekuwa more technological, you make more money. What will you do with the money? What will that money give you katika maisha yako? Utanunua gari mpya, watoto wako utawapeleka shule nzuri zaidi. Okay, utasaidia jamii. Okay, more freedom and time. Nitapanua biashara yangu. Ukishapanua biashara yako, income ikaongezeka, what will change? What are you going to do? What is that something inside ambayo una hamu ya kufanya ambayo sasa hivi unashindwa kufanya? Ndoto zako ni nini, Sadik? In short, I want to know your dreams. What dream do you have, do you think that can change? Biashara is a mechanism to achieve something. Japokuwa some of us tunapenda kufanya biashara, lakini biashara is a tool, is a vehicle ili tuweze kuachieve something. So what is that thing? Helping other people achieve, change my society, money will work for me. Nitaendelea kuwekeza na kusaidia jamii, maana kupitia kusaidia nitaongoza jina na mtaji utakuwa utavutika mipaka ya biashara mpaka nje ya nchi. Okay, that is great. Good luck. Okay, so whatever that you are going to get, maybe, pengine, maybe this is it. Je, ungependa mimi nikusaidie kujenga jukwaa ya biashara yako na kukuonyesha jinsi ya kuwasiliana nao kwa njia ambayo itawafanya wavutike kununua kutoka kwako na kukuweka katika soko na watu wakawa wanakuchagua wewe badala ya wengine, na kukutengenezea mfumo wa mauzo ya mtandao ambao utakuwa Unajenga uaminifu na kukufanyia mauzo kwa niaba yako. Je, ungependa mimi nikusaidie kufanya hilo? Okay. Yes, ndio. Marco, Angela, yes, K, yep. Happy Camilius, ndio. Kabuga, ndio. Safi sana. Okay. I have a great audience na mimi hapa. Ndio, nisaidie maana natumia kukusanya taarifa kupitia ofa za chuo lakini nahitaji kukuza, nisaidie. Safi sana. Okay. Kama ndio basi nina habari njema na mnataka kusikia habari njema? Nuhu, yes. Eric, yes. Okay. Elias, of course, yes. Yep. Na hizi hapa ndo habari kuwa kuna course ambayo inaitwa smaku ya mtandao. Na course yenyewe inakuonyesha hatua kwa hatua namna ya kujenga mfumo wa masoko wa mtandao, yani online marketing system. Online marketing system utakaokusaidia kuwasiliana na wateja wako watarajiwa, kujenga ukaribu nao na hata kukuuzia bidhaa kwa niaba yako. Kwa hivyo it's very simple guys, okay? Chukulia mfano wewe kila ukiongea na watu 10, watu watatu wananunua bidhaa. Kila ukiongea na watu 10 na watu watatu wananunua bidhaa. Imagine una system kwenye mtandao ambao badala ya kuongea na watu 10 wanaongea na watu 100 kwa siku. Sio wewe unaongea, of course wewe utarekodi yale mazungumzo, lakini ile system kwa hivyo ina take over, inaanza kuongea na watu wako kwa niaba yako. How do you think your business is going to change? Okay, kwa hivyo hiyo ndio smaku ya mtandao. So takufundisha exactly how kujenga smaku yako ya mtandao. Na mambo ambayo utajifunza katika kozi hii ni yafuatayo. Kwanza ni nini smaku ya mtandao na kwa nini kila mfanyabiashara anatakiwa kuwa nayo. Siri ya kutengeneza pesa kwenye mtandao, sio tovuti Facebook wala mtandao wowote wa jamii. Nafikiria hili jambo nishaligusia, ni email. Email is the big thing. Okay? Jinsi ya kunasa wateja wako watarajiwa. Utajifunza namna ya kutengeneza kurasa yenye kunasa wateja watarajiwa kwa njia rahisi. Jinsi ya kuwafanya watu wasiokufahamu kununua bidhaa au huduma zako. Utajifunza namna ya kuwafanya wakufahamu, wakupende na kuamini kwa urahisi, na jinsi ya kufanya smaku yako ikufanyie mauzo. Utakuwa na mashine ya mtandao yenye kutambulisha bidhaa na kufanya mauzo kwa niaba yako masaa 24 kwa siku. Jinsi ya kuwafikia watu wengi. Utajifunza namna ya kutengeneza traffic yenye uwezo wa kuwafikia maelfu ya watu kwa mpigo na mengineo mengi. Nimewaonyesha mfano. Leo nimepata 9 ambao wameregister kwa ajili ya hii webinar. Kwa bahati mbaya, lakini sio tatizo kwa sababu smaku yangu ya mtandao itakuja kuonyesha hii video kesho, wengine wataanza kuangalia na wengine kesho kutwa, na wengine wata hiyo ofa ambayo nataka kuwapa, na wengine watakuja kuchukua ofa baada ya sisi kuondoka hapa, na hii itaendelea kunifanyia kazi. Sijui kama tunaelewana. Okay? Kwa hivyo mafunzo haya yatakuwa kwa njia ya video na utaonyeshwa hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza smaku yako ya mtandao. Kwa hivyo labda nitakuonyesha mafunzo yalivyo. Acha niingie hapa. Ngoja ni refresh hii kurasa. Sijui kama mnaona hapo. Okay. Kwa hivyo hii hapa mafunzo ya mtandao kama mnavyoona, kuna video hapa, ujumbe wangu kwako. Kwa hivyo hii ndio video ya kwanza. Huku pembeni kuna utangulizi. Kwa hivyo hapa kuna somo la kwanza, nini smaku ya mtandao.
Siri ya kutengeneza pesa kwa mtandao, muundo wa smaku. Hapa ndo naongelea aina za smaku, vifaa unavyohitaji kutengeneza smaku yako. Okay, kwa hivyo huo ndo utangulizi. Then kuna teknolojia ya kuwasiliana na wateja wako watarajiwa. Tunaingia kiundani everything, hatujaacha kitu. Kwa hivyo hiyo ndio nani na jinsi ya kunasa wateja wako watarajiwa. Tunaongelea hapa unafanya nini kuweza kunasa wateja wako watarajiwa. Tunaonyesha hatua kwa hatua, na hata kama hujawahi yani elimu yako ya kompyuta ni ya kawaida, hujawahi kufanya hivi vitu, sio tatizo. Kuna watu ambao hawajawahi kufanya na wameweza kutengeneza smaku yao ya mtandao na wanaifanyia kazi hatua kwa hatua na wanaweza kufanya. Wengine wamo humu, kama mtu yoyote yumo humu anaweza kucomment aka share experience ya videos zilizokuwemo. Na vile vile kitu kwa wale ambao tayari wana product ya smaku ya mtandao na hata wale waliokuwa hawana, kutakuwa na mafunzo mengine yanaongezwa siku za karibuni. Kuna vitu vingine vipya ambavyo vimeongezeka ambavyo tutakuja kuingiza katika hii course. Okay? Acha tuendelee. Kwa hivyo hayo ndo vitu ambavyo utajifunza, na haijalishi kama una taaluma ya kompyuta au huna, kama unaweza kuchapa kutumia mouse na kufuata maelekezo, basi haya mafunzo ni kwa ajili yako. Na najua kwa sasa utakuwa unataka kujua kozi hii itagharimu shilingi ngapi. Tulivyoitoa hii kozi tuliamua kuiuza kwa dola 197 ambayo ni 443,000. Japokuwa thamani ya hii bidhaa inazidi bei hiyo, kwani tunatoa siri ambayo hatujawahi kutoa hadharani. Ni siri ambayo watu wachache wanayo. Sana sana tungependa kubaki nayo na tutumie sisi na kwa clients wetu tu, lakini tumeona vile vile tu share kwa community yetu ili na watu wapate kujifunza zaidi. Lakini baada ya kukaa na kutafakari tukaona sio watu wengi wenye uwezo wa kulipa pesa hizo dola 197, na nia yetu ni kuwasaidia wajasiriamali wengi iwezekanavyo. Na tukaona haitokuwa mbaya tukauza bei moja na kozi zangu nyingine ambazo nilikuwa nishawahi kupromote, ambayo bei yake ni dola 97, kwa pesa za Kitanzania ni 218,000. Okay. Kwa hivyo kwa bei hiyo utakuwa na smaku ya mtandao inayokunasia wateja kama smaku na kukuingizia pesa kila wiki. Labda niwaulize swali. Imagine unayo tayari ushajijengea smaku ya mtandao kwa ajili ya biashara yako. Sasa sijui biashara yote unayofanya, kama ni network marketing, kama unafanya biashara ya service, wateja wanakuja kwako, wewe huendi huko kuwatafuta wateja, wateja wanakuja kwako na kila siku kuna pesa unaingiza. Je, kama investment yako ni 200,000, is it a good investment? Je, ni investment nzuri kwa kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia, kinakuletea wateja takriban kila siku? Okay, yes, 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 good love, Ahaz, Marco, yes, yep, Lawrence, Nuhu, yes, Timothy. Okay, safi sana. Okay, kwa hivyo it's not a bad investment kwa sababu hizi pesa unaweza ukazirudisha ndani ya masaa 24. Na nakumbuka nilivyo launch kozi yangu ya kwanza, siku ya mwanzo tumeingiza around the same amount of money katika kupromote product yangu kwa kutumia smaku ya mtandao. Okay? Kwa hivyo it is something that is very doable. Is kitu muhimu uijenge smaku yako ya mtandao. Ukishapata traffic ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Na kwa bei hiyo utakuwa na smaku ya mtandao inayokunasia wateja kama smaku, kukuingizia pesa kila siku au kila wiki, Na kazi yako kubwa itakuwa ni mbili, ambayo ni kupokea pesa na kuipigia service smaku yako. Kwa hivyo kila baada ya muda, of course, inabidi uimprove smaku yako ili iwe na kuingizia pesa zaidi, kwa sababu utakuwa unajua sehemu gani ukiimprove itakuwa inakuingizia pesa nzuri zaidi. Lakini kwa vile wengi wenu ni mara ya kwanza, sisi wengine hamnifahamu vizuri, nitatoa ofa ambayo itakuwa ni ngumu kuikataa. Nimeona nitoe ofa ambayo yani just kama kukukaribisha, kwa sababu to be honest I really want to help you. Sisi tunayo community yetu ya WhatsApp. Wengine mumo katika group ile ambayo tunatoa mafunzo bure, lakini watu wanaonunua smaku, kuna community nyingine ambayo ni special community ambayo nasaidia kujibu maswali, nasaidia kutoa assistance. Mtu amekwama sehemu yoyote anakuwa anaweza kucommunicate. And I really want to help you. Na ofa yenyewe ni punguzo la 50%. Kwa hivyo badala ya kulipa $97 utalipa 110,000 tu. Wangapi mko tayari kupata hiyo product? Josia, Happy, Elias, Timothy, Eric. Okay. Nuhu, I'm in waiting list. Nuhu, usijali, product yako utaipata. Swala lako tunalishughulikia, don't worry. Na wengine humu washanunua tayari. Okay. Okay, I'm gonna do, okay, Angela. Okay. I'm gonna do something even crazy. Kuonyesha kuwa I don't really care about the money, na nataka nifanye jambo la wazimu kidogo na kutoa ofa kwa watakaolipa sasa hivi. Kwa hivyo ukilipa sasa hivi na kupa punguzo la 75% kwa mtu yeyote atalipa sasa hivi, na bei hiyo ni kwa wale watakaolipa leo tu. Kwa hivyo kesho hii bei haipo, hii bei ni ya sasa hivi. Kwa hivyo kama unataka upate hii ofa, fanya utume pesa sasa hivi. Kwa hivyo badala ya kulipa 100,000 ni itakukost 55,000 tu. Kwa hivyo badala ya kulipa 200,000 18,000 itakukost 55,000 peke yake. Wangapi mpo tayari? God love anacheka. So this is the reason I'm doing this is because of one thing. Okay? Watu mara nyingi wanakuwa mimi napenda kufanya kazi na watu ambao ni action takers, watu ambao washaona okay, this thing I want, I take action. Sijui wacha nikafikirie, sijui nini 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 nini. Mara nyingi mtu huyu anakuwa sio hayupo serious, and I reward those who take action. Kwa hivyo unataka ubenefit na hii offer, this is the chance. 55,000, get your product right now. Utapata product yako kwa 55,000. So watakao kesho, from tomorrow inarudi price yake 100,000. Kwa hivyo kama unataka kulipa 100,000 it's fine, so utalipa kesho, lakini unataka 55,000, now is the time. Kama huna pesa, mwambie mtu akutumie pesa. Get the product right now, get the product right now, uanze kujenga smaku yako. You do not have time. Itachukua muda gani mafunzo? Mafunzo ni spidi yako. Zile videos jumla ni masaa 3 na kidogo. Na tunategemea kuongeza video nyingine karibuni. Kuna strategy mpya ambazo nimekuja kuona muhimu kuziweka. Kwa hivyo yeah, ni spidi yako. Kama unaweza ukasoma kwa siku moja ukatengeneza smaku, unaweza kufanya, na wapo watu ambao wamefanya hivyo. Okay, ndani ya siku moja wamemaliza kozi yote, na ndani ya wiki wamemaliza kujenga smaku yao. Wengine wanachukua muda mrefu, wiki 2, wiki 3, wiki 4, ni wewe.
One thing I try to tell my students, jitahidi ujenge smaku yako ndani ya wiki moja. Usha launch smaku yako, ushaanza kukusanya email za watu na unaanza kucommunicate nao. Okay, wanaotaka PowerPoint, mtu ukinunua smaku nakupa PowerPoint bure. Ulipaji, nitakupa link, unaweza ukatuma kupitia simu Tigo Pesa. Ngoja niweke link hapa sasa hivi. Link naiweka wapi jamani? Nishasahau. Yes, baada ya kununua hizo video utapata. Huyu nani ameuliza swali? Godlove. Yes, video utapata baada ya kununua Smaku. Okay, ngoja niwape link ya kuweka order ya Smaku. Okay, kama nilivyosema, katika hii order, kwa hivyo kuna form hapa nakupa link, kuna form unajaza vielelezo vyako. Utachagua njia unayotaka kulipa. Kama ni kwa njia ya simu utaweka hapa. Then utachagua kama ni Tigo Pesa, namba ya kutuma Tigo Pesa hii hapa. Kama ni M-Pesa, namba ya kutuma M-Pesa hii hapa. Kama unataka kulipa kwa PayPal unaweza ukafanya hivyo hivyo vile vile. Unakuja unabofya hapa, inakuja ambayo inakuwa ni dola 25. Then baada ya kujaza unatuma order. Kama unatumia simu, tuma pesa then bofya hapo, usibofye kabla ya kutuma pesa. Baada ya kutuma pesa ndo utume order. Okay? Kwa hivyo sisi tunakuwa tuna connect, tunajua huyu mtu katuma na tunaona form kuwa umejaza. Kwa hivyo nawatumia link hii hapa ya kuoda Smaku. Sijui kama mnaiona hapa. Hii hapa. Hapo link, ukibofya hiyo link utaweza kuweka oda yako. Maswali jamani, ulizeni katika sehemu ya maswali hapa, question. Okay? Mkiuliza hapo maswali mengine yananipita na kwa siyaoni. Physically mimi unapatikana wapi na ulipaji? Ulipaji ndo kama nilivyosema nishajibu. Physically mimi niko Zanzibar na 97% ya clients wangu ni nawapata online because natumia Smaku kama nilivyoshare na nyinyi, na and the reason napenda kufanya hivyo ni napenda freedom yangu. Napenda nikiwa nchi yoyote niweze kufanya biashara yangu bila kuonana na watu ana kwa ana. Ndio system niliyojijengea. Watu ambao wengi ambao naonana nao ana kwa ana ni wanafunzi ambao wananilipa premium price. Kuna wanafunzi ambao nawafanyia mentoring na coaching ambao wanataka intense, wanataka msaada wa ziada. Wale ndo nakuwa na time nao mara nyingi, au makampuni ambayo wanahitaji kufanyiwa services ndo mara nyingi nakuwa naonana nao ana kwa ana. Lakini mara nyingi nikiwa nauza product huwa kwa sababu napata sales nyingi, kama nitaonana na kila mtu nitakuwa siwezi kufanya mambo mengine, yeah. Lakini nipo Zanzibar, makazi yangu ni Zanzibar. Dokta, mtu anakupataje kwa ajili ya mentorship? Musa Hussein, kama mtu anahitaji mentorship just labda utume email, labda niache email yetu hapa support@onlineprofits.co.tz. Tuma email hapo kwa unahitaji mentorship. Sikubali mtu yoyote kwa ajili ya mentorship.
Kwa sababu kwanza gharama zake is not cheap, it's a bit high, na the reason it's high kwa sababu it's a lot of intense, na watu wanaopata results kubwa ni wale ni wanafunzi wa mentorship kuliko wanafunzi wowote, kwa sababu tunakuwa tunapanga malengo ya kila wiki na nakuwa na wapush kuhakikisha wanafika malengo yao na kuwa mkali kwao. Kwa sometimes si kwa mtu hana knowledge, sometimes mtu anahitaji push. Na vile vile tunapanga strategies, wanapata benefit nyingi yani. Na kitu chengine ni nakuwa na kufanyia interview, na katika interview nikiona kuwa you are not going to take action, huwa sikukubali kama mwanafunzi wangu, kwa sababu sitaki kupoteza muda wako na pesa zako, na mimi sitaki kupoteza muda wangu vile vile. Kwa hivyo mentorship ni kwa application only, na huwa nachagua wanafunzi wangu. I hope nitakuwa nimejibu swali hilo. Sorry Doctor, sijaelewa vizuri hili somo leo. Naweza kutumia mtandao kupata wateja bidhaa kama vile sabuni, juice na soya? Okay, swali zuri. When it comes to physical products, kama unauza vitu physical, it's a bit tricky kusema la ukweli. Na kama unataka kuweza kuuza bidhaa zako kutumia smaku ya mtandao, inabidi uwe creative kidogo. Kwa Tanzania challenge yake inakuja kwa sababu ingekuwa kwa nchi za nje ni rahisi, kwa sababu watu wananunua bidhaa online sana, kwa hivyo ni rahisi kutengeneza smaku ya mtandao kuuza. Lakini kwa Tanzania kitu ambacho unatakiwa labda unaweza ukafanya ni kujiuliza kwanza, ufocus katika kutengeneza brand ambayo inawalenga kundi fulani la watu, ili wewe uweze kujenga jukwaa katika hilo kundi la watu. Kwa mfano labda ukatengeneza bidhaa kwa ajili ya wasichana kati ya miaka 18 mpaka pengine 35. Kwa hivyo wasichana ambao labda wanataka kujikeep, yani waonekane warembo na nini. Kwa hivyo wewe unajiposition kama expert ambaye unawafundisha jinsi gani ya kufanya hivyo. Sijui kama naeleweka hapo. Okay? Then hupromote sabuni, una promote jinsi gani ya kujiweka mrembo, ikisha zile sabuni sijui na vitu vile physical product inakuwa ni ndo by product. Kama nilivyo, kama siri ya tatu nilivyokuwa naongelea, usitangaze drili, tangaza tobo. Natumai nitakuwa nimejibu swali lako. Abel, what if nikashindwa kuelewa online? Sijakufahamu unamaanisha nini? Kuelewa vipi? Okay, labda kitu kimoja labda sijasema. Hii product inakuja na guarantee kama mnavyoona, kuna guarantee ya siku 7. Kaa na product yako siku 7 nzima, hujapenda, omba tukurudishie pesa zako, tunakurudishia pesa zako. Hatupo hapa kukusanya pesa za watu, tupo hapa kusaidia watu, na kama tunaona hatuwezi kukusaidia basi hatuna haki kubaki na product yako. Kwa hivyo tuna 100% money back guarantee policy, tunakurudishia 100% ya pesa zako. I hope nitakuwa nimejibu. Kwa hivyo kama umeingia katika darasa kuona hii hainifai mimi, dai pesa zako. Okay, training iko clear. Kama hujaelewa, tunayo group ya WhatsApp ambayo tunafahamishana. Mtu nasema hapa sijaelewa, tunakuelewesha. Je, unaweza kuandaa training ya face to face ili tupate kuelewa vizuri zaidi? Plan ya kuandaa training ya face to face ipo. Sijajua lini, lakini nategemea kufanya siku za mbeleni. Tutakuwa tunafanya semina za face to face. Kwa hivyo plan ipo. Swali jingine? Kwa hivyo kabla ya kumalizia, nataka ni share baadhi ya members waliotumia hii product wanasema nini.
Kwa hivyo ushuhuda huyu mmoja wa memba ambaye ni anaitwa Lucy, yeye anasema kupitia kozi ya Dr. Said nimeweza kujua jinsi ya kuanzisha account kwa ajili ya biashara yangu, kwenda kwenye mtandao, namna ya kuseti campaign na barua za kujituma, kitu ambacho nilikuwa sijui. Na nimeweza kujua pia jinsi ya kuandaa kurasa ya kunasa wateja bila ya kusahau jinsi ya kutengeneza traffic. Kwa hiyo nashukuru sana Dr. Said. Ninawashauri watu wote ambao hawajasoma hii elimu ambayo Dr. Said ametutolea wasome, waone jinsi ilivyo na faida na inavyoweza kuwasaidia katika biashara zao. Huyo ni Lucy. Naona kwa bahati mbaya akashindwa kuingia leo. Josia yumo humu ndani ya webinar, kama ana la kuongezea anaweza kuongezea. Hichi ni kipande cha testimonial yake, ilikuwa ni refu kidogo, lakini nimekata mapande. Lakini haya ni maneno aliyosema, japokuwa sikuanza muda mrefu sana, lakini kwa kweli nimepata faida kubwa sana ambayo ni ya kusave muda. Yeye anafanya network marketing, kwa hivyo nafikiria mtaelewa zaidi. Wakati ambapo nina shughuli nyingine au ninaongea na wateja au ninafanya mambo yangu binafsi ya kifamilia, mfumo huu unafanya kazi moja kwa moja na mimi kuwepo bila ya yeye kuwepo pale, kwa maana kwamba inawezekana mimi nimelala kabisa na mfumo ukawa unafanya kazi, kwa sababu ni mfumo ambao upo katika internet na upo online, ambao unakuwezesha wewe kutengeneza kipato hata kama hupo katika eneo husika. Huyo ni Josia, na vile vile huyu ni Peter Kinabo. Actually huyu ametengeneza video. Nafikiria kama mtakuwa katika group mtapata kushare some of the videos na audio za member wengine. Nilishawahi kutumia Facebook na Google, na baada ya kuwasiliana nao wao kuja ofisini, nilikuwa nakusanya email zao manually. Nilifanikiwa kukusanya email takriban 1000. Baada ya kuona tangazo la Dr. Said na kununua smaku ya mtandao, nimeweza kujitengenezea smaku yangu na kukusanya yani watu 3000, na nimeweza kuwasiliana nao na kutengeneza kipato, kuongeza kipato kwa asilimia 50 mpaka 75 ambayo ni takriban dola 5,000. Huyu Peter Kinabo anafanya biashara ya clearing and forwarding, na kupitia smaku ya mtandao ameweza kugenerate zaidi ya milioni 10 baada ya kutengenezea smaku ya mtandao. So that is a big deal. Milioni 10 si kidogo. Yeah, so ndio hivyo. Swali jingine, ngoja hii link niiweke hapa. Smaku ya mtandao. Link yetu hii hapo, sijui mnaiona hiyo link? Okay, so hiyo ndio link ya kupata product yako ya smaku ya mtandao. Kuna maswali ya ziada? Wangapi wanachukua? Naona kuna wengine tayari wameanza kujaza form. Kwa hivyo ni 55,000 kwa leo. Kesho bei inazidi mara mbili. So unataka kusave pesa zako, this is the time. Okay, swali jingine la ziada kama hamna, tutafunga hili darasa hadi hapo siku nyingine. Page not found. Hey.
Oh. Okay, nimekosea link, samahani. Samahani kidogo, subiri nirekebishe. Hebu hapo jaribu. Okay, nafikiri hapo tayari inatakiwa ikubali. Okay, safi. Okay, kwa hivyo wangapi hapo wananunua? Lawrence? Oh, zawadi, mnasubiri zawadi. Okay, zawadi yenu, ngoja niwape zawadi yenu. Asante, nilikuwa nishasahau. Eric, okay, umeniuliza swali, ngoja niangalie. Nahitaji kufungua blog au nitumie kurasa za mitandao mengine ya kijamii kama vile. Sijakuelewa vizuri Eric, unaulizia kuhusu smaku, ukiwa na smaku kwa unahitaji kufungua blog au vipi? Kuna vitu tangible vinatolewa zaidi ya video. Yes, unaweza ukatoa vitu tangible. Kwa mfano kama unauza suti kwa mfano, unaweza ukatoa tai bure ili kuwavuta watu. Unajua mtu anayenunua tai ana probability kubwa ya kununua suti. So you need to have an offer ambayo unaweza kutoa bure. Kitu ambacho hakikukosti wewe pesa nyingi, lakini kitawavutia watu kuja kwako uweze kuuza products nyingine yenye faida kubwa zaidi. Kwa hivyo products tangible unaweza uka offer vile vile, na unaweza ukatumia smaku ya mtandao kufanya hivyo. Kwa hivyo kama unauza physical product, unaweza ukajiuliza kitu gani naweza kutoa bure kuwavutia watu waje dukani, labda kupata products nyingine. Unaweza ukawa creative ukafanya hivyo. Nahitaji kufungua blog au nitumie kurasa za mitandao mingine ya kijamii kama vile. Kufungua blog sio lazima. Kama unaweza ukawa na smaku ya mtandao bila ya kufungua blog, japokuwa blog nayo ina faida yake ambayo ni topic ya siku nyingine. Of course watu wengi na washauri vile vile kumiliki blog kwa sababu blog ni sehemu nzuri ya kujenga jukwaa vile vile. Na unatumia blog kuwapeleka kwenye email, unatumia Facebook kuwapeleka kwenye email na mitandao mingine ya kijamii kuwapeleka kwenye email. Jinsi gani ya kuwa na webinar session kama hii? Hii ukienda webinarninja.co ndo mimi natumia webinarninja.co. Of course kuna charges unalipia, is not free. Kwa hivyo ukienda huko ndo unaweza ukafanya webinar kama hii, which is actually good. Yeah, kwa hivyo kujibu swali lako Eric, ndo katika masomo ya smaku ya mtandao tunakufahamisha hizo tools unazohitaji kutengeneza smaku yako. Sio blog wala sio social media yoyote, ni tool nyingine kabisa. Sijui tunaelewana eh? Ni vifaa vingine kabisa unatumia ambavyo pengine hujawahi kuvisikia.
Oh, zawadi. Nasubiri zawadi, samahani. Okay, zawadi yenu hii hapa. Ngoja naiweka link hapa ya zawadi yenu. Naona inagoma kuandika. Anyway, inagoma. Ngoja ni hii hapa link. Sijui kama mnaiona, nimeweka kwenye chat box link ya zawadi yenu. Kwenye chat box nimeweka link ya zawadi yenu. Nilitaka kulipa sasa lakini sina credit kwa Tigo Pesa yangu, nasikitika sana. Marco, when soonest can you pay? Wangapi wanataka kulipa sasa lakini hawana credit? Ahaz, Lawrence, Godlove, Abel, Marco, Godlove. Okay. The best I can do, if you guys are serious, okay? Kesho hadi saa 5 asubuhi. Sasa hivi ni saa 5 usiku, hadi saa 5 asubuhi. Do whatever you can kufanya hayo malipo. That is the best I can do. Wala nilikuwa si plan kupunguza hii bei, hata members ambao wanafahamu walionunua smaku juzi niliwaambia kuwa tunapandisha, yani bei ni 100,000, wanafahamu wenyewe. Kwa hivyo it won't be fair. Yes, Sadiki, swali lako ni nini? Au umeuliza swali jingine? Yes, blog na smaku ya mtandao ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. So by saa 5 kesho make sure you make the payment. Baada ya saa 5 hatutopokea 55,000, bei itakuwa ni 110,000. Okay? So it was a pleasure talking to you guys. Nimefurahi sana. Tupo pamoja. Walokuwa hawamo katika group ya WhatsApp, hakikisheni muna join group ya WhatsApp. Ngoja niwape link, tuendelee kuwasiliana. Huu ndio mwanzo wa kujuana kwa wale hatufahamiani. WhatsApp. Nenda katika hiyo link hapo, jaza form, utaingizwa katika group. Okay? Au achana na hiyo link, achana nayo. Ngoja nikupe namba. Tuma tu message katika hiyo namba kwa na jina lako kamili, utatumiwa sheria na utaingizwa katika group. Okay? So talk to you soon, it was a pleasure. So kesho saa 5 ndo mwisho wa ofa yetu. Tume extend kwa sababu wengine mnasema hamwezi, hamna credit sasa hivi. I understand. So by saa 5 make sure umetuma. Talk to you soon. Peace.